Kipa wao Bono bwana mzuri kweli kweli. Hivi sasa nataka niungane naye mwanahabari wetu Moses Wahisi kutoka kule mitaa ya Doha, Qatar, ambapo naambiwa kutokana na kazi yake ngangari ngangari amepewa nafasi kujumuika na zile timu zilizofika semi finali katika mazoezi. Hiyo si kazi rahisi bwana, mpaka uwe ni mtajika kweli kweli. Moses Wahisi kutoka Doha huko, naomba utuelezee, je, bado tutaendelea kuona mshangao ma upset katika kombe hili la dunia? Tumebakia tuone nini? Morocco kushinda taji? Hebu tueleze zaidi mjomba.
Nakwambia Bahaja, vile ambavyo unasema ni kweli kabisa, na pengine huenda kukakuwa na timu hizi ambazo zinapigiwa upatu na watu wengi sana, mashabiki wengi sana. Wengine watapata kuvunjika roho kwa sababu katika tu zile hali na pilkapilka, kikosi cha Morocco kimepata kuonyesha ukwasi wao, kimeonyesha ustadi wao, na hivi sasa kwa mara ya kwanza tunao kikosi cha Afrika ambacho kitakuwa kinashiriki katika nusu fainali kwenye kipute cha kombe la dunia. Hapa nilipo Bahaj, ni katika makao makuu hapa. Ifikapo majira ya saa 12 kamili, kikosi cha Argentina kikiongozwa na Lionel Messi watakuwa wanafanya mazoezi yao hapa, na naona tu wenzangu wengi tena sana wanahabari, wacha tu nipate kuonyesha, ndio hawa tayari mitambo wanajiandaandaa tayari tu kufika hapa, wapate kuona ni yepi ambayo yatafanyika pale ambapo gwiji Lionel Messi na kikosi chote cha Argentina wakiongozwa na mkufunzi wao watakuwa hapo wakijaribu kunoa makali yao kwa vyovyote vile tu, wakijaribu kuona iwapo watapata kujiandaa vizuri na kistadi wapate kuchuana na kikosi cha Croatia. Kumbuka Bahaj, ni mechi ambayo inatarajiwa sana kuwa mechi ngumu tena sana, na watu wengi wanasema huenda ikawa ni Lionel Messi akipata kutwaa ubingwa, na wengine wanasema kikosi cha Croatia kinawavunja wengi sana roho. Kwa hivyo mbivu na mbichi itabainika hiyo kesho, lakini hivi sasa maandalizi, maandalizi, najua wanahabari wenzangu wengi tena sana wamefika hapa tu mapema mapema kuchukua nafasi zao, kusubiri subiri tu pale kupata kuona ni yepi yatajiri pale vigogo hawa na mibabe hawa wa kikosi cha Argentina watakapofika hapa wapate kufanya mazoezi yao moja baada ya nyingine, wakijiandaa kote tu kusubiri kuona ni yepi yatajiri katika mechi ile. Bahaji.
Wahisi, nikuulize swali, iwapo utapata fursa ya kuzungumza na Lionel Messi, ni kitu gani kiko sana katika akili yako kinakukera unataka kumuuliza Lionel Messi mwenyewe?
Siwezi sema lolote la nikera, lakini pengine tu ningependa sana tu kujua ni mbinu ipi ambayo wanaitumia hivi sasa katika kambi yao, kwa sababu unajua kumekuwa na tetesi kuwa watu wengi sana wanasema ni Lionel Messi ambaye kikosi chote kinasema wanamchezea Lionel Messi, lakini je, ni kumchezea Lionel Messi ama ni kuichezea taifa yote ya kikosi cha Argentina? Ni maswali mengi sana ningeweza penda kumuuliza Lionel Messi, lakini hata kabla ya kumuuliza Lionel Messi lolote, pengine tu ningependa ni msalimu na ni seme niliwahi kumsalimu huyu gwiji, lakini najua atakuwa hapa tu karibu yangu masaa yoyote ile, na tutapata tu kuona iwapo watapata kujiandaa ipasavyo na iwapo watapata kupita mtihani wao ambao ni mtihani mgumu tena sana dhidi ya mibabe hawa kutoka Croatia. Najua watu wengi sana wanazungumzia Croatia na wengine wengi tena sana wanazungumzia kikosi cha Morocco. Kumbuka kwa Morocco pia wana kibarua, na kibarua cha Morocco ni kujaribu kwa vyovyote vile waone kama watampiku Ufaransa, na Ufaransa pia wana mambo kemkem, wana mambo kali kali, na ukiona kikosi cha Ufaransa pia wanajiandaa na wanasema kuwa wao pia watajaribu kwa vyovyote vile waone kama watakuwa ni kikosi cha kwanza kwa asilimia takriban miaka 60 hivi kupata kutetea taji la kipute cha dimba la dunia. Ndio hali halisi Bahaja, hapa ni ngoja ngoja tu zangu pamoja na wanahabari wengine wengi ambao tu wana imani na wanazidi kusubiri ile mazoezi rasmi ya kikosi cha Argentina. Kumbuka mazoezi rasmi ya kikosi cha Argentina kitaanza majira ya saa 12 kamili, pengine dakika 10 tu kabla ya mazoezi haya kuanza rasmi. Wachezaji hao watakuwa na ingia ingia hapa katika eneo la mazoezi na tuone ni yepi ambayo yatajiri upande huu Bahaji.
Aya, asante sana Moses Wahisi mwenzangu kutoka Doha akisubiri mazoezi ya timu ya Argentina iliyopo katika kiputo cha semi-finali. Argentina watavurugana dhidi ya Croatia na mshindi atakuwa anaingia moja kwa moja katika fainali. Itakuwa mechi ya kusisimua. Usitume mtoto dukani, nenda wewe mwenyewe. Na hakika tutaendelea kuungana na Moses Wahisi mpaka siku ya fainali yenyewe katika mashindano haya ya kombe la dunia Qatar, ili kwa uchambuzi zaidi na maelezo kutoka kule. Bwana we, nimekuuliza na wewe shabiki wangu, mambo ndio yanazidi kuvurugiana hapa, yanazidi kutokota.